Na hakuna jambo la rai kwamba kuna watu labda katika wanawachuoni walikaa wakafikiria wakaona kwamba kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo zuri kwetu lifanye, labda watu walikaa wakafikiria hivyo. La, ni jambo lililoamrishwa kwenye kitabu na sunna, ndiyo muktadha wa iman. Haiwi imani ya mtu kama ikiwa hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hamwadhimishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni dini. Nikisema haya nakusudia kwamba kama ikiwa jambo hili ni dini, basi lina utaratibu katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo katika dini hii amekuja nalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kisha likakosa muongozo wa namna ya kuliendea jambo hilo, likiwa ni katika yale yaliyoamrishwa, na kama ni katika yale yaliyokatazwa, pia umewekwa utaratibu wa kujiepusha na mambo hayo, kwa maana ya kwamba ni mambo ambayo hayakuachwa kwenye fikra na akili za watu kwamba sasa sisi tumeamua katika kumpenda kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha tufanye hivi. Sisi tumeamua, sisi tumeonelea tufanye hivi. Hakuna sisi, hakuna bunge hapo la watu kukaa na kufikiria na kupanga mambo.